Wanawake wao ni mavazi kwenu na wao ni vazi. Sasa tafiti zinakuja zikisema, na hapa ndio lengo la hutuba, asilimia kadhaa ya vijana na Watanzania hawataki kuoa. Sasa kama wewe unavaa vyema, unakula vyema, unaswali, alafu huna mke, bado hujavaa. Hujavaa kivipi? Yaani wewe ukiwa unapita mtaani na unafanya mambo machafu, kila mwanamke anakujua. Ah, hamna chochote, hizo suti za bure hizo. Hizo suti hizo za bure, kilemba cha bure, kanzu ya bure. Kwa nini? Wewe unashiriki ngono na wanawake wote mtaani, uko uchi tu anakujua. Anaweza akasema yule sehemu yake ya kiuno upande wa nyuma kuna kovu liko hivi X. Katika mkono wake hapa kwenye paja lake kuna uko uchi, watu wote wanakujua mtaani, bado hujavaa. Kwa hiyo ili tuendane sambamba katika hotuba yetu ya leo, tunahitaji watu wanaofanyaje? Wanaooga, kwa maana ili ya kwanza mwili wake msafi, lakini kuoga kwa maana anashiriki swala tano. Lakini pia tunahitaji watu wanaovaa vyema. Kuvaa vyema huko kuvaa kwako suti na nini, lakini kuvaa vyema kuwa na mke. Kwa nini hamuoi? Tuulizane hapa. Kwa nini hamtaki kuoa? Hivi ni kweli mna sababu za msingi za kuacha kuoa? Hivi mtakuwa sambamba na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale ambapo atakapokuwa anajigamba na umma, unaona umma wangu huu, kutokana na wameoana wamekithiri, wewe utakuwepo? Mpaka leo bado unamaliza vipande vya sabuni na kuaje? Kuna vijana mpaka hivi leo kazi yake kuchukua 5,000 kuweka bando kwenye Airtel, alafu anafungua huko kwenye mitandao ya ovyo, na kwa kuwa kashakula kashashiba, hapo hapo habari zinatoka, anaenda kuoga. Wewe vipi? Hiyo 5,000 yako mara mwezi mara wiki mara wiki ungewekeza, ungeweza kupata mke. Shida ya nini? Wengi wanaosema hawataki kuoa wanasingizia maisha magumu. Si kweli. Inawezekana maisha yako yako vizuri, ila huna mpangilio wa matumizi ya hicho unachokipata. Hivi ukienda asubuhi hotelini ukaoda supu 2,000, chapati mbili 500 500, na chai na maji, shilingi ngapi hiyo? 3,500, imagine. Mara mchana utakula kama hivyo au zaidi, mara jioni utakula kama hivyo au zaidi, mara kwenye bando, mara upanda boda boda. Hivi ya asubuhi, ya mchana, ya jioni haijafika 10,000 hiyo? Haijafika 15,000 hiyo? Mara jumlisha bando, mara yule kimada yako unamtumia salio na yeye anahitaji, yeye anachati kupitia pesa yako. Hivi ukijumlisha hizi huwezi kupata mke wewe. Wengi mnao uwezo wa kuoa, lakini matumizi yenu yako mabaya. Na tofauti iliyopo kati ya wenye wake na wasio wenye wake, wasio wenye wake wanatumia zaidi kulikoni wenye wake. Mwenye mke kwa kuwa anajijua yuko na majukumu, ana balance 10,000 yangu hii nyekundu hii Msimbazi na iacha nyumbani kwa ajili ya familia. Na yeye kama ana matumizi mengine anaangalia, hivi matumizi haya yana umuhimu kwenye kipindi hiki? Hayana umuhimu, anayaacha. Kwanza anaangalia familia. Wewe huangalii familia, unatumia ovyo ovyo. Ni kweli kwa mfumo huo wewe ni katika wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema shirarukum uzabukum, watu wabaya sana mitaani kwenu wale wasiokuwa na wake. Ndio wanaomaliza vipande vya sabuni, ndio ambao wanatengezea watu biashara ya nguvu za kiume. Ukifanya hiyo masturbation miaka nenda, nguvu zinaondoka. Baadaye unaanza kuja misikitini, sasa nataka dawa ya nguvu ya kiume. Watukufu wa Islam, hakuna salama, hakuna amani, hakuna usafi, hakuna utanashati isipokuwa kurudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana tusimamishe ibada, lakini tuvae kwa maana tuoe. Lakini pia lingine, vijana tatizo lao wanafananisha maisha, unalinganisha maisha ya fulani, yule kaoa kwa milioni 5 na wewe unataka uoe kwa milioni 5. La, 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 la. Usifatishe maisha ya mtu, kila mmoja na mkono wake, na mkono huu unajikuna pale unapofikia.
Na hii haina maana ya kwamba eti hakuna wanawake wa bei rahisi, wapo, lakini wanataka gharama iwe kubwa. Nataka mdundiko, benbati, kitchen mada cha ajabu ajabu, vurugu vurugu tu. Kweli kwa mfumo huo wote huwezi kuoa, labda uoe kwenye ndoto. Ndugu zangu watukufu wapendwa Waislamu, vijana, oweni, oweni. Katika kuoa kuna faida kubwa. Kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajidai, lakini utapata watoto ambao watakuja kukusimamia katika maisha yako kama utawalea vizuri, lakini itakuwa ni sababu ya kupata pepo kama utawalea vizuri watoto hao. Lakini ukiishia tu kwenye sabuni.